Baadhi ya wanaharakati jijini Kisumu wamemtaka Rais William Ruto kufutilia mbali hotuba kwa taifa wakati kiongozi huyo akijiandaa kwa mchakato huo wa kikatiba kwa taifa hapo kesho kupitia kikao cha pamoja cha wabunge na maseneti. Wakiongozwa na Boniface Ogutu Akach, wamemtaka rais kufutilia mbali hotuba hiyo hadi atakapotatua changamoto zinazowakabili Wakenya ikiwemo ufisadi na utovu wa usalama.
We know that there's a State of the Nation address tomorrow, and we are telling President Ruto, we are tired of your lies. We don't need to spend a lot of time tomorrow listening to you lying more. We are telling you, please call off that State of the Nation address until you work on the issues that are being raised by Kenyans, that are being raised by the young people, that are being raised by the clergy, that are being raised by all friends of Kenya.
That is a lie, and I call upon you to call it off. Because like we've seen, if the religious faith have lost faith in you, they're returning the monies that you've given them. Who are we to follow you and listen to what you have to tell us as a state?
Aidha, wameitaka serikali kuvalia njuga swala la utovu wa usalama jijini Kisumu, ikiwemo kuwahamisha maafisa wa polisi ambao wamehudumu jijini humo kwa zaidi ya miaka 3, pamoja na kuwakabili kisheria polisi wanaotuhumiwa kuhusika kwenye ufisadi.
The issue of insecurity is not because waizi wamewashinda. It is because you are sleeping on your job. And we are giving you 1 week, 7 days. If we don't see reforms and a stop to the issues of insecurity, we will be occupying those police stations. We are asking the leadership of police in the country that we want a total overhaul of police officers in Kisumu, those who have taken more than 2 or 3 years, those who know all the spots that they normally frequent to extort. We want all of them not transferred, but action taken against them and they being prosecuted.
We are still seeing the insecurity is still rising up. It's because of the social situation in the insecurity that made the students and all the people of Kisumu to come out in numbers that they came out during the demonstrations. But what we are seeing is that Kondele Police Station is still being used by the state to terrorize people here in Kisumu.
Kwa upande wake, Dorcas Akinyi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha mawakili nchini LSK tawi la Kisumu amesikitikia kile alichokitaja kuwa msururu wa visa vya utekaji nyara vinavyoendelezwa na serikali dhidi ya wananchi wasio na hatia, huku akitaka serikali kulinda katiba kwa kuheshimu uhuru wa kutangamana na kujieleza.
We are asking that the government abides by the constitution and allow people to have freedom of movement, freedom of speech, and persons who are being arrested be presented in court immediately. As LSK, we underscore our commitment to continue to represent those who are being wrongfully and illegally arrested, harassed, and kidnapped. We shall not stop, we shall not relent. Viva comrades!
Viva! Walisema haya nje ya majengo ya mahakama za Kisumu baada ya kusikizwa kwa kesi dhidi ya Akach ambapo alishtakiwa kwa kufunga barabara kinyume cha kifungu cha 58 cha sheria ya barabara nambari 2 ya mwaka 2007. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 19 mwezi Februari mwakani. Leonard Murunga, TV Jabali, Kisumu.